Siku za hivi karibuni ajali za barabarani zimekuwa zikiongezeka na hali hii kuwaacha mamia ya Wakenya vinywa wazi, baadhi ya waathiriwa kupata ulemavu wa kudumu huku wengine wakiwapoteza wapendwa wao. Baada ya kufanya mahojiano na walioshuhudia ajali hizi, walikuwa na haya ya kusema.
Tulikuwa tunatoka Rongai, na venye tumetoka Rongai, huyu mtu alikuwa na speed sana, na kuna gari yao ilikuwa mbele, walikuwa wanakimbizana naye. Ni kama hiyo ile gari ya kwanza ilitoka mbele yake. Kufika hapa kwa kona hapa raunda hapa hapa. Hapa tu hapa kwa kona. Huyu mzee akasema ndio hiyo hapo, ndio hiyo imefika. Sasa hapo ndio tukaona brake speed imezidi, amezidi. Hata tayari alikuwa karibu kupita na hii gorofa. Nimeumia hapa kwa kichwa. Nasikia vibaya sana. Kwanza sijui kichwa inaniuma.
Hii ni gari kama ya saba hivi. Inakosa control pale. Inafaa pale bomb blast waweke bump. Juu hata kama wanafuatana wakiwa wawili wanaanguka juu yako. Yuki dereva akiwa peke yake kutoka kuanzia Moi Avenue huko chini wanakuja bio. Unaona hapa hakuna bump hata moja. Sasa wanakuja kupiga kona hapa na gari inaanguka. Sio gari ya kwanza.
Kutokana na tathmini ya shirika la udhibiti wa usalama barabarani NTSA, wametoa baadhi ya vinavyochangia ajali hizi, mojawapo ikiwa magari kuwa mwendo kasi na pia vilevile madereva kutozingatia alama za barabarani. Kilichosalia ni kuongeza maafisa barabarani ili kudhibiti ajali hizi kimkakati. Nikiripotia mubashara kutoka Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina niite Kaka Ken. Maasalam.